Twabo twabo. Dono basheta.
Mateso, mateso, kuhangaika.
Mimi na Erino.
Iya iruhusu jembe iko na menyo.
Unajua marafiki wenzangu, maisha yamepiga chenga sana siku hizi, kupata 100 sigara ni shida sana.
Kweli na mimi nishaona kabisa hicho kitu kipo hapa kijijini sana, na maisha yenyewe haya magumu, tunabangaiza yani aisee, nashindwa hata kuelewa kabisa utafanya kitu gani kabisa.
Sasa nyinyi marafiki zangu, mnajua maisha yenyewe ya hapa kijijini. Kwa nini tusijifanyie mmoja akaenda mjini anaweza akatusaidia si marafiki huko kijijini?
Okay. Ni swala nzuri sana na ningehitaji Shani katika kundi letu aende mjini kwa sababu Shani hata akifika tutakuwa tuko fresh huko kijijini.
Si ametuacha haki huku nyuma.
Ndiyo.
Tutakuwa tunapata kile kidogo kidogo atakachotumia na sisi tunalisha, tunapa ndugu kidogo na sisi tunabaki na kidogo mfukoni.
Sasa nimewaelewa, ila nashukuru sana kwa ushauri wenu eti kwamba mi brother yenu niende mjini afu nije nikawasaidie.
Ni mkubwa wa maskani hapa. Na wewe kama ni mkubwa wa maskani, tunaelewana shida zetu jinsi zilivyo hapa. Na shida zetu kama ziko hapa kijijini, ningehitaji kabisa wewe ndio ungeenda mjini bro. Au mambo vipi?
Ukienda mjini tutasaidiana sana.
Hilo bro ni jambo nzuri.
Ndio.
Unaona bro, ni jambo nzuri.
Ndio.
Ila msijali sana, mimi nitawasaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Unaona, kila kitu kitakuwa sawa, tutatengeneza kitu kizuri na mimi nitawasaidia, maisha yatageuka kila kitu.
Lakini usije ukaenda huko, ukaenda kufanana na watoto wa mjini huko, ukaja katumwaga hivi hivi.
Hapa hapana mwanangu, yani kugeuka mimi hapana.
Kweli. Unajua wa mjini hao.
Yani
Umeumbwa o mateso, umeumbwa o mateso, mateso, kuhangaika.
mimi na Erino.
Iya iruhusu jembe iko na menyo. Umeumbwa o mateso.
Takribani miaka tulikaa bila tavurugu, my brother, kwa maelewano safi tuliishi bila tabu.
Odi. Nashukuru sana mchumba wangu kuniambia na ujauzito wangu, na ni kitu cha furaha sana. Unajua naenda mjini kwa ajili yako na na uhakika nikifika tutafanya kitu kizuri sana. Nakupenda sana.
Nsoshi Yesu ahangibwe na anyemu aebwe lumbaka ewe awe.
Yesu angibwe na anyemu aebwe.
Sababu nakuya. Mfike kwanza huko mniwapatie watu. Wewe uko na nani wakati unaona madoko yako hapa? Oh, sasa mugende kwanza kwa sababu kuko msao yenye kwa penda niwapatie. Njala, mtu basi mutie kwanza mabegi kule. Musubiri niko na nsao.
Make siyo hata kama nalamuka na muchoko ya dansi.
Nacho mfurahisha sana baba batu. Vyangu vipindi.
Muchoko iko tabani donc nalamuka fo.
Tia jembe au sitechi ungo abenu.
Monji Yesu na ngai. Masia wani mwane ombisetu ubuli mwiko utango watelecho nola Yesu.
Mato. Nikiona ba onde manga babo.
Ayesu. Na yuwa kama uko karibu Masia.
Sasa wewe. Sawa.
Mineza kuwa mzuri unakia kunimalizia hii milomo sobete shapobe wamembe wasunguro ete bilia ete nani niye
Sasa wewe uko unaenda kumalizia wapi ile shamba? Mbona kama isha vile? Haijaisha?
Hapana baba, ni kwenda kupalilia.
nano holocho
Hapana kaka, ni kwenda kupalilia lile shamba. Kwenda kumalizika, kuna pakia tu kazi kadogo tu.
wewe ni hiki ni fyoto ni hiki ni hiki ubi nana ulikurakuka wenyene niki nilikurakuka nyenyenye natenda bise.
Na ndio kisi napendaka. Ulime. Sasa ile shamba unategemea vitaota vizuri.
Oh, kaka.
Oh, sawa. Ulifika?
Shikamoo.
Salama. Dada. Tangu ndani atoa chombele leo.
Karibu karibu.
Unda. Sasa mimi niliwaita hapa niwaambie msao. Msao ni kwamba kaka yenu kule anaenda mjini kutafuta maisha.
Wow.
Ya.
Safari njema sana kaka.
Asante.
Tusahau kaka.
Siwezi nikawasahau wadogo zangu, sana wapenda sana.
Sahau, unajua dada anasoma na
Watoto wanaenda mjini siku hizi, sio wazee tukwendaka. Kwa hiyo ndo hivyo. Labda mulikuwa na maagizo, pengine kaka yetu anaenda kule, niletee kitu fulani, angali pale. Mimi sitasema vya mingi.
mi kaka, napenda uniletee, unajua hii, unajua kaka, mi napenda uniletee nani buti, unajua hii buti na soksi na kofia nzuri kabisa
Mabuti nasema libaba. Aba watoto
Usijali.
na daftari na kalamu.
Nimeendea mjini familia, siwezi nikasahau familia.
Ndo mjini huko.
Vile.
Sikuja ukaona binti mzuri ukadata naye
Byako.
Kaka.
Ongea ongea, si unajua
Angali pale ule
tuko haraka haraka
Mimi kaka,
mumwambie.
sijaenda.
yani suruali zangu zimeshachakaa tayari. Yaani ukienda mjini nitumie hata buhela budogo tu ninunue
Nakuona information.
Utasidia Diamond, usijali.
suruali. Sawa kaka, nitashukuru sana kaka.
Angali kule.
Dada.
Sasa Mwaju, hauna yoyote ya kuongea kwa kaka yako, anaenda vile. Usijisembi, oh kaka akuniletea hivi. Angali pale. Unaona kule. Mwaju, chukua hata lomo lochichi, kaka yenu si anaenda, aende na shiba. Uende kununua. Uende kununua hata nani ulete tusonge. Usonge kwanza tu ayi ote. Sasa vena sie.
Mungu akujalie njiani kabisa.
utapata baraka pesa.
Kaka nakuita. Na wewe ungeenda kuteka maji sonana kule mdogo wako ashaenda kununua nani.
Niko kwanza hivi.
Labda nishe nye eti uno. Tuongee vya mwisho. Gangster. Na wewe chukua jembe, twenda sua.
Ebe baba.
Abenu.
Sawa sawa naya.
Ngoja mimi nisogee hapa kaka tuongee.
Sole minyao. Shena ono tatende vyetu. Ibo chuma kene. Sasa gangster. Ine. Niko na vitu vye niko nakwambia mdogo wangu. Kule ni mjini, na kama kule ni mjini, basi ukuwe na uangalifu. Na uangalie maisha ye ulituacha muemo. Olole maisha ano.
Unajua kaka, mimi siwezi nikaenda mjini kisha nisahau familia yangu. Naenda mjini kisa familia ipo hapa. Angalia dada yetu hapa anasoma na anahitaji hela yangu, unaona? Mdogo wangu pale Biako anasoma. Anahitaji shamba yake nimsaidie gharama.
Ndo vile.
Wewe hapo hivyo umeshaenda na umri, unahitaji tena support kutoka kwangu, unatembelea mti.
Unaona ni kumuti.
Unaona? Yaani mimi naenda familia mjini kabisa. Siwezi nikapoteza familia yangu. Napenda familia sana. Sawa kaka, mimi nimekwenda mjini kwa sababu ya familia na siwezi nikaenda mjini kisa nisahau familia, hapana. Napenda familia yangu na nitasaidia familia yangu kaka.
Sawa sana. Labda niende na kushindelila inwa. Inasema kwamba wanasemaga riziki ni mafumbo mawili.
Mafungo mawili.
Oli osa ni pata.
Nipa.
Sasa kama pengine unaweza kupata, basi ukumbuke nyumbani. Oni omboka. No tukumbue omona maisha.
Nona osa. Eta koto enosi. Urudie tu, sie tunakupenda sana. Uko na Ndo vile bwana.
Sawa kaka, najua hicho kaka.
Mimi nakuruhusu tu tena na baraka ya mingi. Imakene.
Sawa kaka. Sasa kaka, subiri kwanza nimalizie kazi yako niambie huko ndani.
Ufanya fanya faster kule. Nne twazeya batani ntu ya uli i. Pa.
Ai wana
Acha nipitie kwanza pale. Twa one tusu itavi ibe twakiwa tontwa haya. Na redio yangu. Tangu ngwane mo information bibele bisatu kama oechwa vile Kongo.
Fanya fasta dakika 2 chap. Karibu karibu dadangu. Mambo mzima, sijui wewe. Maisha anasemaje?
Hapo vizuri.
Vizuri. Naomba tupate kinywaji sasa kidogo kidogo tu. Naomba tupate kinywaji. Japo je, Unajua tena maisha haya. Vipi?
Poa.
Kwema kabisa eh?
Eh.
Safi sana. Bana, mimi naitwa Shani. Mjini hapa nakula maisha nini? Naitwa Shani Victor. Ndio jina langu. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora.
Naitwa Flora eh?
Naishi hapa hapa mjini, nafikiri unanifahamu.
Mimi sijakufahamu. Ila dada, mimi nimekutokea kukupenda na nimehitaji nikuoe.
Unioe.
Moyo wangu umefurahishiwa na wewe.
Izenga.
Naomba nikuoe. Uwe mke wangu wa ndani, unayefanyia kazi za zaidi.
Unakuja kunitongoza tena ya mara ngapi? Wewe ushawahi kunitongoza, hujui kama nishawahi kudate na wewe kimapenzi?
Mimi huyu?
Wewe.
Mimi Shani?
Wewe.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Na unafikiriaje sasa kuhusu mimi?
Wewe. Mimi nakupenda hata niko tayari kuolewa na wewe.
Kweli eh?
Eh.
Unanipenda kweli?
Nakupenda.
Ai, nashukuru sana. Nashukuru sana. Japo kinywaji. Ai, nashukuru sana. Ila subiri. Halo. Eh. Eh. Sawa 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 sawa. Baby, naomba tufanye fasta chako nyumbani. Kuna mgeni ambaye amefika leo nyumbani.
Anatokea wapi?
Katokea kijijini.
Kijijini. Nani yako?
Ni rafiki yangu kitambo tu, yani kuanzia utotoni tulikuwa naye kijijini. Yani nikaamua nije mjini, maisha yakabadilika sana. Sasa amenifuata huko.
Amekufuata huko. Okay, poa, twende.
Haya. Baby, naona bado unatulia hapa.
Eh, unajua tena mtandaoni jamani, nakwambia siko busy, nakuja natamani kutoka.
Kweli eh?
Eh.
Bado mimi najadiliana na mambo ya kazi hapa. Yananiweka busy kweli.
Kazi tena. Uko busy na kazi eh?
Ya
Nakuona bebi wangu.
ndio nyumbani.
Ajambo.
Nishamisi kweli eh?
Umemiss mama. Umemiss mama.
Sana yani.
Na mimi pia namiss.
Lini tutaenda sasa?
Kwa safari tu ni wewe tu.
Nasikia kumegongwa kunaenda.
Basi nicheki kidogo.
Fanya fasta. Unajua tena maisha. Nini wewe?
Kuna mtu hapa sijui anitoa gangster kama anitoa nani hapa. Yuko hapa ngangana na kusubiria hapa.
Gangster.
Yeah.
Katoka wapi huyo?
Kama vijijini kama wapi? Sitakuelewa.
Bibi, unasikia majina?
Nasikia kwanza jina za kiasili kiasili hizo.
Gangster, Gangster nipo kama namfahamu hivi. Kasema katokea kijijini.
Ndio.
Gangster. Mruhusu kwanza aingie.
Twende mbele ndugu yangu. Yeah, twende mbele. Shida nini? Tumeruhusiwa twende huko.
Gangster.
Shani.
Karibu. Kwema?
Kwema kabisa. Mambo anasemaje?
Mungu wangu. Karibu sana rafiki yangu. Karibu sana. Mambo yanasemaje?
Safi tu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Nimshukuru sana umefika. I swear. Kaka usije tuongee mambo mawili matatu. We nini eh? Tulia chini bwana. Ataonyesha aibu.
Hujapozoea hapa mjini.
Rafiki yangu.
Ungekaa chini.
Rafiki yangu, kaa kwa chini, kaa kwa chini. Usiniaibishe. Usiniaibishe. Kiti sio kitanda. Kiti ni kiti hiki bwana.
Sawa.
Vipi?
Safi tu.
Unajua kitambo kirefu sijakuona wewe. Niaje kwanza?
Poa tu.
Nipe habari za nyumbani zinasemaje?
Habari za nyumbani yaani ni nzuri sana tu.
Kweli?
Na blaza kusalimia kabisa.
Nani?
Blaza Biti.
Wa! Kwa nini hujaja naye?
Yaani tumekuja huku mimi nakuja kutafuta tu maisha, si unajua?
Ah, bana. Ungekuja naye bana. Si unajua tena?
Tulivyoachana maskani hadi leo.
Leo kitambo kirefu pale maskani ujue.
Yaani ulipotea sana ndugu yangu.
Sasa wale wengine wa jamaa wapi wa?
Wengine wa jamaa, nimewaacha kijijini huko. Ila watakuja tu muda si mrefu.
Watakuja? Ah, I swear.
Kama kesho hivi.
Baby, guest time. Huu ni bibi wangu. Yaani inamaanisha ni shemeji yako. Sasa baby, huyu rafiki yangu katokea kijijini. Najua kitambo kirefu nimekuwa naye mtaa mmoja. Na ndio huyo anaitwa Gangster.
Ndo Gangster huyo.
Ndo Gangster mwenyewe
Karibu shemeji.
Asante, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Umewachaje nyumbani?
Ah, salama tu.
Umetembea vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Mbona sijakuona hata na mzigo umetokea kijijini?
Naiva.
Umeuliza vizuri kabisa. Mzigo umeacha wapi?
Shani. Nilikutana na jamaa mirasta huko. Akaniambia leta kusaidia mzigo, najua Shani.
Hapa jamani, mjini shule.
Ndio kaishabiwa.
Jamani, umeibiwa kweli jamani, shemeji yangu.
Huyu kaishabiwa. Gangster, kwa makini mjini hapo umeshaibiwa tayari.
Umeibiwa.
Ila
Sasa mna suti yangu ya maana mle.
kweli achana na hayo, si hapa ni masuti. Acha nikuchukulie kinywaji kidogo alafu ndio uishie kidogo.
Baby, ungekaa chini hata nikusaidie kazi hizo.
Mjini hapa yani Kwa mfanyizie hiyo kazi. Ashie kidogo. Unajua uwe makini mdogo wangu. Yaani rafiki yangu nakuomba uwe makini sana. Kwa sababu hapa mjini ba hata vibaka wapo. Unaweza ukananya hata kwenye nani. Unajua vibaka wewe? Achana nao baby.
Shemeji. Ichukua hata na kinywaji.
Hii ni kio.
Sio nani? Hiyo hapo glass
Wewe vipi wewe?
Niko najiona.
jamani.
Ni glass hiyo.
Baby, naomba tumia kidogo.
Sawa.
Shani. Iko baridi.
Guest time.
Emo panja pana blage kabisa.
Tumia Lola. Muno yani oso wale ante wangi.
Sawa sawa.
Lola. Yani ile glass yenga.
Jamani, tena mnakuwa mnaniteta tena. Jamani shemeji, eti uko vizuri?
Unaona?
Kunywa hata yote.
Inaonekana katembea sana. Naomba umalizie yote tu.
Ametembea sana jamani. Maliza tu.
Notola.
Hiyo guest inaonekana ulitembea sana kweli.
Unatembea kwenye jua sana. Yes, shemeji.
Ina maana wewe
Shemeji.
unajua mimi nashangaa.
Umetembea kwenye jua sana. Nyeko hata na hiyo tu.
Acha nimalizie.
Sasa
Unajua bibi, naomba kwanza ukamwandalie maji. Akushie maji alafu mambo mengine tuandae vizuri. Maana tunajua safari hii.
Shemeji. Ningefika kidogo naenda kuandalia maji ya kuoga.
Sawa.
Yes, I. Nakushauria sana rafiki yangu mjini hapa. Umefika na nimeshukuru sana umefika hapa. Unaona? Mambo yapo hivi. Unaona? Na kule umaskini kama umeacha brother nani utaisha nakwambia. Unaona? Kwa Sababu hapo umefika kwangu, kila kitu kitakuwa fresh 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 kabisa. Yeah. Unaona?
Sasa unajua mimi hapa mjini bwana. Nimekuja nimeacha familia kule kwa fresh. Unamjua Everino demu wangu yule?
Yeah. Namjua shemeji yule.
Shemeji nimemwacha ana ujauzito wangu wa miezi
Yeah, na mitatu.
Na ulipokuja huku hivi sasa hivi una mwaka na nusu.
Mwaka kabisa. Najua kitambo kirefu sana sana kabisa.
Unaona? Sasa ningependa mimi hapa nifanye kazi. Unajua nafanya kazi kwa sababu ya familia.
Kweli.
Natakiwa nipate siri ya mafanikio kisha mambo mengine yawe sawa kabisa.
Yaani kuhusu hilo wewe usijali. Naomba utulie, kila kitu kitakuwa kwa wakati. Kitapangwa kwa wakati. Kwa hiyo usijali. Sasa subiria kwanza nikutafutie room, alafu upumzike kidogo, ukapige maji, alafu mambo yakae fresh. Naomba kwanza unifuate kidogo uko. Wewe, wewe. Mambo. Uko sawa eh? Sawa, okay. Mwingine nani huyo? Hello? Vipi mke? Si wazima kabisa, tunamshukuru Mungu. Tupo salama, labda za kwenu. Tunaye hapa, tunaye kabisa, ye mzima kabisa wa afya. Vipi, safari iliendeleaje? I say, Mungu ashukuriwe kabisa. Si wazima. Vipi mama wa jambo huko? Haya, poa, tutaongea baadaye.
Sawa, demo anasemaje hapo?
Tunamshukuru Mungu. Si wazima kabisa.
Mr. Shadow. Yaani leo sipati kuhadisia. Yaani leo nimekosa usingizi ya kupitilizia yani.
Na nini ndugu yangu? Kwa nini sasa?
Yaani ni vigumu sana. Unajua nilikaa macho hadi simu yangu imezima percent 0 yani.
Kweli eh?
Ukiona hata kuwaka kwake huko yani moto kuisha. Na kitu kikubwa ambacho nahitaji kukuambia ndio hichi. Nimekaa hapa takriban miezi mitatu hivi. Sioni kazi. Sijakuona unajishughulisha kwenda kazini. Unajua nikihitaji kufua wewe mwenyewe unanipa sabuni. Unaona? Nikihitaji kufanya chochote unanigeia hela. Sasa nilikuwa nahitaji na mimi pia unisaidie nipate kazi. Kwa sababu nikipata kazi mimi at least tutasaidiana majukumu, kwa sababu na mimi ni binadamu na wewe ni binadamu. Kuna siku unaweza ukaumwa, unaona? Kuna siku unaweza ukakosa hiyo pesa. Ndio kwa maana mimi nahitaji msaada kutoka kwako.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Cha kwanza naweza nikakujibu kwamba kuhusu kazi nimepewa weekend. So najua tena mambo ya corona, corona haya. Nimepewa weekend shughulisha na mambo ya nyumbani. Na kuhusu kazi inabidi unipigie simu mida saa 6 usiku.
Mida ya saa 6 usiku.
Nikupe hiyo kazi kwa sababu umetaka kazi ya, na kuhusu hilo usijali.
Ndio.
Hiyo kwamba nimekuambia eti unipigie simu mida saa 6 usiku alafu uje nikuagize kazi yenyewe utakayoifanya.
Nitashukuru sana. Kwa sababu unajua hadi kijijini kwetu tushaanza kuimbwa. Sijui neno maskini inanitia simanzi. Ushaona?
Popote upitapo yani neno masikini mimi linanitia simanzi.
Kweli kweli.
Ushaona? Sijui pote niende neno hilo tu.
Yaani nimekumbuka kipindi kile ambalo ulikuwa unapenda kuimba wewe.
Ya mimi nilikuwa msanii kabisa.
Sasa tatizo hela ndugu yangu, lakini hapa umeshapata hela, inabidi sasa ujifocus kwa nanili, kwa kipaji chako hicho.
Kwa yaani mimi nitajitahidi vyovyote vile niwezavyo nifanye hiyo kazi na hiyo saa 6 usiku nikupigie simu ili tuongee kuhusiana na hiyo kazi.
Kweli eh?
Ndiyo, kwa sababu unajua kazi ni nzuri kama unayo na kazi ni mbaya kama hauna.
Sasa
Ninapokuwa na kazi nitafanya vitu ambavyo vinaonekana hata nyumbani, ushaona.
Ya unajua kwamba inabidi upate kazi mapema kwa sababu nyumbani wanahitaji hela. Mzee Hamisi yupo kule na wadogo zake wapo kule nyumbani, najua anahangaika. So wamekutuma wewe hapa uje ukatafuta hizo pesa hapa mjini.
Kweli. Kwa sababu mimi sitaki tu wewe huko afu anze mahesabu ya kuuza zile nguruwe, hapana.
Kweli kweli.
Hiyo ni kweli. Na unajua Sister Deta naye kule hivyo hivyo, shule inahitaji kodi ilipiwe.
Ah, hilo usijali sana, usijali sana. Kwa mambo yote atakuwa fresh, atakuwa fresh kabisa. So mimi bado naongea na shemeji yako hapo, kanipigia simu eti kwamba kafika kule kwao ambapo alikuwa naenda.
Sasa mtoto yuko fresh eh?
Mtoto yeye mzima kabisa mtoto.
Yasa. Uko sawa? Uko sawa kabisa eh? Umfikiri mama eh? Poa, mfikiri baba eh? Poa. Poa.
Haya haya basi tunaonana.
Nenda kwanza nikalale, siona siku imeshaingia sana huu mida saa 5 hivi, takiwa nikalale kwanza.
Ufanye nguvu, ufanye hivyo, nipigie sita mida saa 6. Halo.
Hai bana, chelewa kidogo. Vipi? Umesemaje kutoka hapo?
Ah, namshukuru Mungu yameenda fresh.
Nimekusubiri hapa, nivumilia usingizi hadi nimewabeba kabisa.
Nani? Ah, bwana.
Mm.
Tulienda tena, unajua? Yaani ni hatari. Sasa
Mm.
kama nimekuita muda huu ni kwa sababu uliniomba kazi. Unaona?
Mimi najua nilikuomba kazi kuhusiana na matatizo ya huko kijijini. Kwa sababu tunajua kijijini kwetu kule yani maisha yenyewe yameguma. Sijui yani ambacho nitaweza nikafanya hadi na mimi nionekane kabisa katika kijiji maisha yako sawa. Na familia unajua jinsi ilivyo yani.
Ndiyo, najua hiyo. Eh bana,
Mm.
huko tuendapo huko
Mm.
najua kuna vitu vingi sana na ni chumba changu cha siri ambacho mke wangu yeye mwenyewe tunaishi naye hapa hajui chochote.
Kweli.
Unaona? So nimekuamini wewe kwa sababu tumetoka mbali na umekuja hapa kuniomba msaada na siwezi nikakosa kukusaidia.
Kweli kweli.
Ya ndio maana nimefanya hivyo na nimekuamini kwa asilimia zote zile. Unaona? Sasa tukiingia kuchumbani huko, yaani tu utakachokiona huko usiongee wala usishutuke na chochote kile.
Poa. Sasa huko tuendako huko. Sasa nitakosaje kuongea au nitakosaje kusema chochote, nitakosaje kushtuka na wakati haujanipa nyuzi sawa sawa, yaani hujanifungua. Unifungue ili nielewe tunaenda kufanya kitu gani na kutakuwa kipi yani.
Ewa naye wewe unifuate mimi, nikikwambia ongea unaongea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kabla mimi sijaongea usiongee chochote. Unaona? Na kama mimi sijakwambia uongee usiongee. Naomba uvunge tu kimya utulie.
Sawa.
Unaona?
Mimi kwa sababu nahitaji pesa na najua kuokoa familia yangu, Nitakwenda huko na nitasikiliza kisi unavyoongea na nitakufuatiliza kwa yoyote yale ambayo unahitaji mimi kufanya.
Ya, naomba ufanye hivyo. So, subiria.
Gangsta masikini mimi inanitia simanzi. Popote niendapo gangsta mbona hivyo? Gangsta, gangsta, gangsta tu. Eti gangsta mbona hivyo? Umasikini utaisha lini? Cheki na biti na kama na tumbo ndani nyumba.
Geza.
Oh, sana. Nimekumbuka Ramsu sana. Pamoja na Blaza Beat.
Hapana, naomba utulie sasa. Hivi tunaenda hivi. Huku kunaomba ukimya, kwa hiyo utulie.
Mizimu yangu, leta mizimu zangu. Leta mizimu yangu ya kazi. Leta mizimu yangu ya kazi. Leta mizimu yangu ya kazi. Swala lako sasa hivi. Usikimbie. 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 Tulia. Kaa chini. Tulia. Tulia. Usikimbie. Usikimbie. Usikimbie.
Nusuku twako ono batani. Nachola ono
Karibu. Ongea shida zako mo. Ongea shida zako mo.
Mie mganga, najua unajua matatizo yangu na kila siku nakujaga hapa unisaidie, lakini dawa zako hazifanyaki kazi mganga. Naomba unisaidie, hii ndo mara ya mwisho, unisaidie mganga tafadhali.
Ndugu yangu, ndugu yangu, kwa sana umeelewa. Nakupata mara wote, lakini pia sikia dawa zangu. Nilipata dawa moja, nikwambia masharti ni moja. Usange nyuma, usongezwe na vitu. Nilipata dawa kwanza, nikwambia usonge na mtu. Lakini wewe umenishinda.
Nilipitia mganga.
Siwezi kwa nyingine. Siwezi kwa nyingine ndugu yangu.
Nisaidie mganga, nisaidie. Niko na matatizo ya mingi sana mganga, nisaidie.
Ongeza hela. Siwezi kupata dawa yangu ya bure.
Yaani mganga, kwa sababu matatizo yangu chochote unachotaka kabisa nitakiongeza mganga.
Ongeza hela. Tubishana. Sibishana na wewe.
Nisaidie, nisaidie.
Ongeza hela.
Naongeza hela kweli mganga.
Ongeza hela. Tia hela zangu hapa.
Nitaongeza kweli mganga.
Hela mizimu zangu. Inahitaji hela.
Sola chane kabuchungu inomboka ine. Kila lusuku matatizo, kila lusuku. Pesa chose chaya batana.
Tia hela hapo. Tia hela hapo. Tia hapo kwa simu zangu.
Mai, pesa chaya.
Tia hela hapo.
Nachala busu.
Tia hela hapo.
Kabuchungu nomponda.
Mizimu naomba upekeleze.
Safi sana. Safi sana ndugu yangu. Chukua hii dawa hii. Hii dawa hii. Hii dawa hii. Hiyo ndio kufika nyumbani. Fanya nguvu zote. Ukunwe wewe.
Nikunwe.
Wewe ukunwe. Watoto familia itaisha yote. Yote wewe ukunwe tu. Usijali. Naamini dawa yangu fanya nguvu.
Na kuko ngonjwa.
Haya, itakuwa vizuri. Usiogope. Wewe kunywa tu.
Nakanyamanga nganga. Naka.
Sawa sawa. Sawa. Usiangalie nyuma. Wewe ni paka kunyumba.
Nishakuangalia.
Usiangalie nyuma.
Twa na twa oi tu yo la omboka. Twa wa. Ele manga. Si chele manga sana.
Na natafuta kakangu.
Wewe una shilingi ngapi kwanza tuambie?
Mimi hapa.
Kwa hiyo ni dini kubwa hiyo.
Asi unajua sisi ni maskaji bwana.
Inabidi tutoe hela.
Kama shingapi shingapi hivi bwana?
10,000 kila mtu.
Tuwaishe. Nyingi sana hizo. 5,000 5,000 bwana. 5,000 5,000. Ongeza 5,000.
Ongeza kidogo.
Tuongeze 7,500 basi.
Basi
Tufanye hiyo insha kutoka huko. Sawa sawa. Unajua ndo njia yake. Oh. Ndio hivi jamaa langu. Jamaa langu. Kubwangu.
Karibu. Asante.
Huku tuko wapi?
Tulia, usiongee. Hebu fanya hivi nilivyofanya. Fanya hivi. Unashuka taratibu tu. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Kama tuko hapa, chukua sana hiyo. Naomba uangalie matatizo yako yote hapo.
Sasa mimi kama nimekuja hapa, nahitaji kuwa tajiri kama watu wengine kisi wanavyosifika huko mtaani. Wamekuwa matajiri kupindukia kiasi. Nahitaji niwe hivyo hivyo kama wengine tu. Umaskini wangu ndio umenitoa kijijini kuja hapa mjini. Nahitaji niwe na pesa za kuzidia yule bosi anayesifika hapa mjini kote. Ndio matatizo yangu hayo.
Kunywa damu hiyo. Jimwagie nyingine.
Weka sahani kwenye nafasi yake. Tunamalizia kama hivi. Bana, tegemea utajiri wako baada ya siku 3.
Siku 3 tu.
Naomba ukae tayari. Siku hiyo baada ya siku 3 ikienea, popote utakapokuwa, utajiri unakufikia hapo hapo.
Nitashukuru sana ikiwa hivyo, kwa sababu mimi nahitaji utajiri na nimetoka kijijini kwa sababu ya kutafuta maisha hapa mjini. Nitashukuru sana nikifanikiwa.
Sawa. Sawa. Kijana, naomba upige magoti. Tutashuka mara tatu.
Sawa, niko tayari kwa chochote kile.
Nyanyuka. Nipe mgongo. Shuka mara moja. Inuka. Haya, twende.
Msoshi Yesu